Andika nguvu ya moyo wangu na kinywa changu katika safari yangu ya wokovu. Kila mwanadamu unayemwona chini ya jua ana moyo, kwa sababu mtu asiyekuwa na moyo hawezi kuishi. Kila mwanadamu unayemwona chini ya jua ana moyo. Katika uumbaji Mungu alifinyanga moyo, aliumba moyo. Na uzuri moyo sio kitu ambacho kinaonekana, kwa sababu ni hazina kubwa sana ndani ya mtu. Amen. Amina. Na kila mtu moyo wake, ukubwa wa moyo umepishana. Sidhani kama wataalamu wa sayansi wanaweza kuniambia moyo wa huyu na huyu upo sawa. Wataalamu wa sayansi ndio wanaweza wakatuambia. Lakini moyo ni kiungo ambacho kimebeba miujiza na maajabu ya mtu, na kinywa pia kimebeba kesho njema ya mtu, kwa sababu kwenye kinywa namo kuna miujiza na maajabu. Kusudi la Mungu kuumba hivi vitu viwili ni vitu ambavyo anavitumia kufanya mawasiliano na sisi. Ni vitu na sisi ambavyo tunavitumia ili nguvu za Mungu zidhihirike kwetu. Andiko linasema moyo na kinywa, kile unachokiri ni silaha kubwa ambazo Ibilisi anazitumia. Haleluya. Yaliyomo moyoni mwako siku zote ndiyo ambayo yatatoka katika kinywa chako. Mgeukie jirani yako. Hauwezi kutamka kitu ambacho hakipo moyoni. Mtu akikwambia hivi, labda muangalie, utakuwa maskini, usizanie kwamba ametamka. Usidharau neno lolote mtu akikutamkia. Chochote mtu akikutamkia, hata kama ni masiara, usikidharau. Leo ninaenda kuwafundisha vitu vikubwa sana, kwa sababu watu wengi wameharibikiwa katika maisha sababu ya kudharau. Kuna vitu walitamkiwa na mtu wakadharau, akasema aniwezi mimi. Huwezi kujua mwenzio alivyotamka ni nguvu gani inamsaidia ili tamko lake litimie. Kwa hiyo basi, yaliyo moyoni mwako au yaliyo moyoni mwa mtu yoyote ambayo yanatoka katika moyo wake ndiyo anayoyanena. Yaliyo moyoni mwako ndiyo ambayo yatatoka katika kinywa chako. Tuna ushahidi wa neno la Mungu. Amen. Tuna ushahidi wa neno la Mungu. Tukianza kusoma Mithali 16 mstari wa 23, neno la Mungu linasemaje? Kwa hiyo mtu mwenye hekima haongei ovyo, kwa sababu moyo wake mtu mwenye hekima unafundisha nini aongee, nini asiongee. Ndio maana nikasema mtu yoyote akikutamkia kitu chochote, hata kama ni mkeo au mmeo, akakwambia wewe tutaona kama utafanikiwa, wewe usichukulie kirahisi, kwa sababu lile jambo limetoka moyoni. Sasa wewe usipolidhibiti katika ulimwengu wa roho na kumwambia pale pale kwamba lazima nitafanikiwa, na sio unatamka tu hivyo, unafuta katika ulimwengu wa roho kwamba lazima mimi nitafanikiwa, ninapinga kila hila za adui. Ulimwengu wangu wa roho ninaondoa kutokufanikiwa, ninaweka neno kufanikiwa.